Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na operesheni kali yenye malengo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kuwakamata watu wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, kupata ushahidi na kuwafikisha kwenye vyombo vya dola. Katika operesheni hii kali ambayo inaendeshwa na taarifa za kiintelijensia, zaidi ya watuhumiwa 15 sugu, watuhumiwa 15 sugu waliotenda vitendo vya kihalifu siku za nyuma, vitendo vya kihalifu vya kijambazi, vitendo vya kihalifu vya kuvunja nyumba za watu usiku na kuiba, lakini vitendo vya kihalifu vya kupora watu kwenye maeneo yanayojihusisha na utoaji au ubadilishaji wa pesa wamekamatwa. Amekamatwa mtu anaitwa Edson Boniface. Huyu ni mtuhumiwa mwenye miaka 24, ni mkazi wa Kimara. Yeye na wenzake, baada ya ufuatiliaji, imebainika amekuwa akijihusisha na matendo ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwenye maeneo ambayo yanahusika na mambo ya pesa kama Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, lakini akiwa na wenzake kuwafuatilia watu wanaochukua pesa kwenye maeneo hayo na kuweza kuwapora. Haya matukio yametokea siku za nyuma na upelelezi ulikuwa ukiendelea baada ya operesheni ya kwanza iliyofanywa na viongozi waliotangulia, na yale mabaki yanaendelewa kufuatiliwa hapa jijini Dar es Salaam, lakini nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu operesheni hii tunaifanya kwa kushirikiana na idara zingine za serikali ikiwemo na mikoa iliyo jirani. Mtuhumiwa huyu amekutwa na pikipiki aina ya Boxer ambayo ni sehemu yake ya usafiri mara baada ya kufanya tukio hili. Lakini katika operesheni hii yamekuwepo matukio ya unyang'anyi lakini na wizi kwenye miradi mbalimbali ya binafsi ambayo wizi mkubwa umekuwa ukifanyika. Imekamatwa pia gari aina ya Kenta yenye usajili wa namba T 1134 DST ikiwa na vitu mbalimbali vya wizi ambavyo vimeibwa kwenye miradi mbalimbali, na watu hawa nao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Kumekuwepo na wimbi pia la uporaji wa simu pamoja na kompyuta mpakato kwenye magari, lakini hata watu wakiwa wanatembea. Hii ni sehemu ya kero kwa wananchi wa Dar es Salaam, ambapo watuhumiwa watatu ambao ni sugu wanajihusisha na unyang'anyi wa aina hiyo kwa baadhi ya mitaa ya jiji Dar es Salaam, nao wamekamatwa. Lakini baada ya ufuatiliaji kufanyika kwa kina, zaidi ya simu 113. Hii ikimaanisha watu zaidi ya 50 walikwisha nyang'anywa simu zao kwa staili hiyo ya watu wanakuwa kwenye pikipiki na kupita na kukupora, nao wamekamatwa. Amekamatwa pia mhalifu ambaye ni sugu wa kugushi nyaraka mbalimbali za serikali na zile ambazo sio za serikali kwa nia ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu na kuchafua taswira ya serikali. Mhalifu huyu amejulikana kwa jina la Mohamed Musa Mohamed maarufu kama Kibosile.
Amekutwa akiwa na hati za kusafiria zaidi ya 130, lakini pia akiwa na nyaraka mbalimbali za kugushi za ofisi mbalimbali za serikali pamoja na mihuri mbalimbali ya kugushi kwa lengo la kuzidanganya taasisi mbalimbali ambazo zinahitajika kuwa moja ya vigezo aidha vya kusafiri au kupata hati hizo. Mtuhumiwa huyu amekutwa na mihuri mbalimbali, lakini pia kadi mbalimbali za kugushi za taasisi za kifedha kama CRDB na NMB kwa lengo la kuzidanganya taasisi zinazozitaka nyaraka hizo ili wahusika waweze kupata mahitaji yao. Mtuhumiwa huyu alikuwa akitafutwa muda mrefu, amepatikana na vielelezo hivyo na uchunguzi utakamilishwa haraka iwezekanavyo ili naye aweze kufikishwa mahakamani. Katika operesheni hii maalum kumekuwepo na kilio cha wananchi kutapeliwa pesa zao kwa kutumia njia ya mtandao. Watu wanatuma meseji za uongo wahalifu, na baadhi ya wananchi licha ya kutuma meseji za kipolisi za tahadhari, lakini wamekuwa na kilio kikubwa cha kuibiwa kwa pesa zao nyingi. Watuhumiwa hawa wawili wamekamatwa wakiwa na zaidi ya laini 20 mbalimbali za mitandao mbalimbali ambazo wanazitumia kuziweka kwenye handset mbili ambazo wanazo kubadilisha mara kwa mara, na mara baada ya kutapeli watu na kuchukua pesa zao, basi zile laini za simu huwezi kuzipata tena kwa sababu wanakuwa wamekwisha timiza azima yao. Hawa nao uchunguzi wao wa kina unaendelea, lakini tuwapate wananchi wote ambao wamekutwa na kadhia hii ili ushahidi ukamilishwe na wao waweze kufikishwa mahakamani. Operesheni hii ni endelevu. Malengo ni kuhakikisha kwamba watu wote wanaojihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha au ujambazi, jeshi la polisi litafanya kazi zake kwa kutumia misingi ya kisheria, na ikibainika ufuatiliaji wetu unatuonyesha mtuhumiwa tunayemfuata anatumia silaha wakati wa utekelezaji wa makosa yake, jeshi la polisi halitasita wakati wa ukamataji na lenyewe kutumia silaha ili kuwa sambamba na mazingira ya mhalifu kwa kadri anavyofanya matendo yake. Narudia, ufuatiliaji wetu ukibaini mhalifu tunayemfuatilia ni jambazi ambaye naye wakati wa utekelezaji wa makosa yake anatumia silaha, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam halitasita kutumia misingi ya kisheria ya kutumia silaha ili kupambana na mhusika kwa lengo ya kumkamata, na matokeo mengine yatakayojitokeza yatakuwa ni matokeo ya kisheria kulingana na mazingira ya mtu tunayemfuatilia na silaha anazozitumia. Natoa onyo kwa wahalifu wote ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu kwamba kabla hawajafanya hayo wanayotaka kuyafanya, wafikiri mara mbili mara tatu, kwa sababu madhara ya vitendo vya kihalifu na ufuatiliaji tumeojipanga katika kipindi hiki yanaweza kumweka mhalifu katika hasara kubwa ambayo sisi wakati wa utekelezaji wa kazi yetu, nasisitiza, tutatumia sheria kuhakikisha watu wema wanaendelea kuwa salama. Nawasihi sana wananchi wa jiji la Dar es Salaam, kama ambavyo wamefanya Kwa vyombo vingine vya dola waendelee kutoa ushirikiano. Sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tutazingatia maadili, tutatunza siri, na wahalifu wote wanaojihusisha na vitendo hivi watakamatwa, na tutawaomba wananchi waje kutoa ushahidi mahakamani ili haki iweze kutendeka. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Afande, labda hizo passport umetuonyesha, lakini kama haitokuwa njia ya kuharibu upelelezi, akipatikana yule mhusika akionekana, huenda watu wakajitokeza kwa wingi, maana wengine wakiona sura tunajua ndio huyu bwana. Ili ungezinua kwa wingi wingi wake ingekuwa nzuri zaidi. Sasa afande, labda kwenye ufafanuzi kwenye hizi passport zote ni zake au za mtu mwingine au anafanyaje?
Kinachotokea, kuna watu wanakuwa na mahitaji mbalimbali. Wakati mwingine watu wanataka kwenda kusoma, lakini miongoni mwa vitu vinavyohitajika, huyu mhalifu ana mashine ambazo anazitengeneza hizi hati za kuzaliwa, lakini pia na mihuri yake kwa kadri inavyofanana na hati halisi za taasisi husika. Kwa mfano, kama mtu anatafuta mambo ya shule, huyu mtu ambaye ni mhalifu ana hati mbalimbali za shule mbalimbali ambazo ni za kugushi. Kwa hiyo anachokifanya, unaleta picha, unaona ziko picha mbalimbali za watu ambao upelelezi unaendelea kufanyika, halafu anatengeneza, halafu anachukua pesa, halafu hizo hati zinapelekwa kwenye taasisi zingine husika kwa maana ya kudanganya zile taasisi. Lakini pia kama hitaji la taasisi fulani linahitaji barua kutoka kwenye serikali ya mtaa, anayo mihuri ya baadhi ya serikali, ofisi za serikali za mtaa ambayo ameitengeneza, anaigonga, na hivyo inakuwa ni rahisi kupeleka kwenye taasisi husika. Kama hitaji la ofisi hiyo ni bank statement, itategemea hitaji la mtu katika ofisi fulani. Huyu mtu anayo mihuri ya benki kama CRDB, NMB, lakini pia anaingia kwenye hizi devices, anachapa transactions za uongo za kipesa na kuweka anwani ya benki kama CRDB au NMB kulingana na akaunti ya mtu ya kudanganya kwenye taasisi husika, halafu anagonga mihuri ya benki husika, na ukiangalia kwa haraka haraka bila kufanya uchunguzi wa jambo unalolishughulikia, utaamini kabisa kwamba hii ni benki statement ya mtu ambaye amefika ofisini kwako. Kwa hiyo kama ni mkopo unaweza ukampa huku ukiamini kwamba huyu ni mtu mwenye mtaji. Lakini madhara yake kiuchumi ni kwamba baada ya tukio na marejesho kutokuwepo, utabaini kwamba huyu mtu hakuwa na uwezo wala akaunti yake haikuwa hiyo kama hati ulionayo kwenye kumbukumbu ya ofisi yako kuhusiana na benki ambayo mihuri yake ni ya kugushi. Kwa hiyo ipo mihuri mbalimbali ya kugushi ya taasisi mbalimbali ambazo kabla ya kutekeleza hitaji la mhusika huwa inahitaji vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye anafanya namna hiyo na kuchukua pesa kwa watu mbalimbali na hivyo kuweza kuathiri mifumo ya utendaji wa kazi kwenye ofisi za serikali.
Labda afande, tumeona kuna kadi za ATM nyingi tu Zipo hapo, samahani kidogo. Sasa sijui nazo hizi zote ni zake au anapiga piga nazo za watu tofauti tofauti.
Kadi hizi pia wewe ukiziangalia haraka haraka utadhani ni kadi halisi, lakini pia ni kadi za kugushi. Akisha kuwekea benki statement ya kugushi ambayo ameitengeneza, anakuambatanishia na picha ya benki husika. Kama hitaji lako ilikuwa ni benki ya Barclays au CRDB au NMB au Exim Bank, basi kadi hii inapigwa photocopy na ukihitaji mtu anakuletea. Na kwa sababu watu wanakuwa hawana tabia ya kuchunguza au kucross-check kwenye taasisi, madhara unakuja kuyapata mwishoni wakati anaposhindwa kutekeleza kile mlichokubaliana kwenye mkataba, na ukija kufuatilia unakuta vitu vyote hivi ni vya kugushi. Huyu ni Kibosile Hassan Hassan, tapeli sugu, ambaye amekuwa akitumia nyaraka za kugushi za baadhi ya taasisi za serikali kuzidanganya ofisi husika zinazokuwa zinahitaji jambo fulani.
Na kama kuna muhuri mpaka wa Ikulu.
Kamanda, kwa uchunguzi wa awali labda mmebaini amefanya hii kazi kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Na mihuri hapo nimeona kama wa Ikulu.
Hii ni baadhi ya mifano ya mihuri anayoitumia kugushi kuzielezea taasisi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo kwa kupitia hii mihuri tuliyoipiga ambayo iko hapa, unaweza ukapata taswira ya ofisi ambazo amekuwa akigushi, lakini kutengeneza hati kwa ajili ya kuzishawishi vinginevyo ofisi zenye mahitaji fulani wakati wa kufanya jambo fulani. Na kufuatilia mtiririko wa sayansi ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Wakati wa ukamataji, sheria imeelekeza nguvu inayotumika iwe nguvu ya kadri kulingana na kosa ambalo linakuwa limetendeka. Sasa ni dhahiri mtu anayefanya vitendo vya kihalifu kwa kutumia silaha za moto, nguvu yake ya kadri ni silaha ya moto. Wote ni mashahidi. Wakati wa uporaji, mtu akiresist, mhalifu anatumia silaha. Wote ni mashahidi. Wakati wa ufuatiliaji wa wahalifu wa namna hii, wakibaini wanafuatiliwa na polisi ambao wanataka watekeleze majukumu yao kwa kufuata misingi ya kisheria. Kabla ya kukamatwa, wao wanatumia bunduki, wanatumia silaha kutaka kuwadhuru askari. Mimi nilikwisha hapa, sitakubali askari wangu hata mmoja apoteze maisha wakati wa kumfuatilia jambazi, eti tu tunataka tutekeleze majukumu haya. Wakati huo huo jambazi huyo anatumia silaha na anazifyatua kwa lengo la kumdhuru askari. Ni makosa ya kijeshi askari aliyepata mafunzo kupoteza maisha yake wakati wa ufuatiliaji. Kati ya wawili hao, option itakwenda kwa mhalifu. Kabla ya madhara kwa askari polisi, tutatumia kila njia ya kisheria inayowezekana kulingana na nguvu tunayopambana nayo pale. Usawa wa mhalifu anayetumia silaha ni usawa wa askari polisi kutumia silaha wakati wa utekelezaji wa majukumu yake. Hiyo ndio nguvu ya kadri kulingana na mazingira. Ukipiga risasi, tutapiga risasi. Ukisarenda, tutakukamata kwa kutumia utaratibu uliopoa ili ufike mahakamani ukiwa salama. Narudia, ukitumia risasi wakati askari polisi wanataka kukukamata, nguvu yako ya kadri ya kisheria ni sisi pia kutumia risasi. Kwa hiyo natoa onyo la kisheria Lakini malengo yetu ni kuhakikisha watu hawa wanafika salama mahakamani. Haya mengine yatakuwa ni matokeo ya kiufuatiliaji ambayo nayo yapo kwenye misingi ya kisheria. Kompyuta haipo. Wamekwisha vunja vioo vya gari, wanazichukua na wanazipeleka. Ndio maana nimesema pia mnunuzi sugu wa vyombo hivi vya kielektroniki zikiwemo hizi kompyuta, lakini simu, ambaye amekamatwa Kariakoo, ambaye ni kichocheo cha huu uhalifu, naye tumemkamata, tunamhoji kwa kina na tutahakikisha watu wote wanaoshirikiana nao wanafikishwa mahakamani kwa uzito ule ule wa jinsi makosa yalivyotendeka. Kama hizi simu ziliporwa katika mfumo wa unyang'anyi wa kutumia nguvu au silaha, simu hii itamgharimu, atakwenda na uzito ule ule wa kosa lililotendeka. Lakini pia wamekamatwa baadhi ya wapokeaji wa hivi vifaa vya kielektroniki kama simu, ambao wao wanajifanya ni mafundi, na mara simu za wizi au zilizoporwa zikifika kwao, kazi yao ni kubadilisha mifumo ya uendeshaji wa simu hizi ikiwa pamoja na IMEI, ili upelelezi ukifanyika mtu asiweze kutrace. Na wamekuwa wakifanya biashara kuzifanya kama spare ili zisiweze kupatikana. Wamekamatwa na wao watakwenda na uzito wa makosa yale yale yaliyotendwa na wale walioyafanya awali, ili tuhakikishe tunakomesha tatizo hili ambalo ni wimbi la unyang'anyi wa pochi au simu au vitu mbalimbali kutoka kwa wananchi walio wema. Mnaona simu zikishaibwa zinachukuliwa vifaa vyake vyote vya ndani na kuvifanya kama sasa spare zinazouzwa upya. Itategemea thamani ya simu yako. Kwa mfano, kuna baadhi ya simu thamani yake inaweza kuwa kioo shilingi 500,000 au 3 au 700,000. Kwa hiyo anauza katika mfumo wa spare. Haya yote hayakubaliki. Hawa mafundi lakini ambao wanapokea hizi mali nao tutashughulika nao kwa kadri sheria itakavyokuwa inatuelekeza.
Wakizijenga zile mpya sasa wanasafisha nje kama hizi, wanaanza kuzisafisha nje, zinakuwa mpya baada ya kuziwekea nani
Haya ni matokeo mapya ya simu mpya ambazo zinaundwa na hawa wahalifu baada ya kuiba simu kwa kupora kwa kina mama zilizo mpya, wanabadilisha vifaa vile na kuziweka kwenye muundo mpya. Kifaa cha simu A kinawekwa kwenye simu B, cha simu B kinawekwa kwenye simu C, inazaliwa simu mpya yenye thamani ya na gharama ile ile ambayo inauzwa sasa kwa bei nyingine. Wakati huo wamesha flash kumbukumbu zote za simu hizi. Kwa hiyo approach ya operation hii itaenda sambamba na approach ya upelelezi wa kisayansi ili kuhakikisha kwamba hawa nao wanapata msukosuko mkali wa kisheria kwa kadri inavyowezekana kulingana na makosa wanayoyatenda.
Afande, hizi simu zinaweza zikafika ngapi? Naona nyingi sana.
Zaidi ya 130.
hayo.
Wizi wa vifaa vya kwenye magari. Wizi wa vifaa vya kwenye magari. Mtu mwema analala nyumbani kwake, nyumba yenye uzio, anaamka anakuta gari lake kama sio lake limechukuliwa vifaa vyote muhimu, kuanzia taa, Na vifaa vingine vinabebwa kwenye magari, vinapelekwa kwenye maduka ya watu kuuza spare. Hatutakubaliana na mfumo huo, hawawezi. Lakini pia wale ambao wana maduka ya vifaa hivi ambavyo kazi yao ni kununua vifaa hivi vya wizi, nasema kwa kuanza na huyu mtuhumiwa watapata somo. Narudia, kwa kuanza na huyu mtuhumiwa watapata somo. Na kwa hili tusilaumiane. Haiwezekani watu wakauweka mfumo wa wizi kama sehemu halali ya mfumo wa maisha yao. Narudia, hali hii haitakubalika na wote tutahakikisha kwamba mfumo wa kisheria unatumika na wanafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.
Kwa kamanda, mwisho wa siku hivi vifaa ni nini? Wanarudishiwa wenyewe baada ya upelelezi au?
Hivi ni vifaa vya watu, ni dhahiri vimeibwa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.